Mwenyewe alitaka kujidhihirisha kwa huyu ndugu, maana huko wanapata haja za mwili.
But God himself wanted to prove himself to this man here, because people receive their desires.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu akitaka akuokoe, utaona jambo linakuwa ngumu.
But if God wants to save you, you'll see something becoming so heavy.
Hata pale watu huenda wakapata, wewe utakosa.
Where people go and get the aid, you'll miss it.
Amekusudia kukuokoa.
He has decreed to save you.
Sasa ukakubali, hata ile ambao waliona ni gumu litafanyika, lakini ukasema ha, huyo angesema ha, mama waniambia nini?
Now, should you accept? What you see so heavy will be possible. But should you say now, will this man have said, Mama, what are you telling me?
Kama hata kule sikupata, vimeshindikana,
If I didn't receive that side, nothing is working out.
hangeokoka.
He would not be saved.
Ndio anasema heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria za Bwana.
That's why he says, blessed are those who walk in the law of the Lord.
Heri wazitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote,
Blessed are those who keep his testimonies and seek him wholeheartedly.
wamtafutao kwa moyo wote, wamtafutao Bwana kwa moyo wote.
Who seek him wholeheartedly? Who seek the Lord wholeheartedly?
Si wamtafutao huku wanaona aibu, wanaungama dhambi zao huku wanaona aibu, wanamtolea Mungu huku wanashaka, wana maswali sijui inaenda wapi,
Not at the time you're seeking him feeling ashamed, confessing your sins, feeling ashamed again, giving to God doubtfully, and questioning where does it go here.
tena wanatoa zaka zao hivyo hivyo.
Again, they're still giving their tithe.
Hutapata kitu, maana wafanya hivyo si kwa moyo.
You'll never receive anything back because you are doing so not heartedly.
Amen.
Hallelujah.
Wanatoa sadaka zao lakini wana maswali, kwani?
They're giving their alms, but they are questioning.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Sasa wafanya hivyo lakini si kwa moyo.
Hallelujah. So you are doing so not heartedly.
Utafanya kweli lakini Mungu hataonekana.
You will do, but God will never be seen here.
Na mwingine hata ana vichache, hata hana vingi kama wewe, lakini kile kichache chake anakitoa kwa moyo.
And one has little. He doesn't have much like you, but the little he has, he gives heartedly.
Haoni amenyang'anywa, haoni amepoteza.
He doesn't feel robbed. He doesn't feel he has lost.
Utaona kesho amepata baraka.
Tomorrow the same with blessings.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I thank God of the founder.
Nilisikia sauti, maana ni 100 na wewe ulitoa hata maelfu, lakini wafanya kufanya si kwa moyo, si kwa kupenda.
You know, I had a voice because 100 and maybe you gave a thousands. But you are doing not heartedly, not with love.
Sadaka yako hiyo haitakubalika kwa Mungu.
You're offering that will never be accepted before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu na wewe nao utangoja baraka na wewe.
Then you'll also wait for blessings.
Na umefanya hivyo si kwa moyo.
And you've done so not willingly.
Haleluya. Si kwa kupenda.
Hallelujah. Not with the love in you.
Mungu hataonekana.
God will never be manifested.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya hivyo huku umechukizwa, hatafanya kazi.
You are doing so offended. He'll never work.
Hafanyi kazi na wachukizwao, anafanya kazi na wapendao, wasioona hasara kwa wanaolifanya, kwa wanapounga madhambi.
He doesn't work with those who are offended. He works with those who love. Those who don't feel the loss in whatever they do. Whenever they confess their sins, they know that is a way to sanctification.
Wanajua hiyo ndio njia ya utakaso. Hawaondoki hapo tena huku wanashaka, sijui mhubiri atatangaza,
They don't live there and doubting, I don't know whether the preacher will pronounce it.
sijui Jumapili atasimama aseme.
I don't know whether on Sunday he'll make it clear.
Sasa umefanya kweli lakini si kwa moyo.
So you've done so, but not heartedly.
Umeungama kweli lakini si kwa moyo.
You've confessed not heartedly.
Mbona umeungama tena unawaza huyu mhubiri sijui atayashuhudia maneno yangu hayo?
Why are you confessing and doubting? I don't know whether the preacher will proclaim it out. Really?
Akiyashuhudia basi sijui nitafanyaje.
Now, should he say to the church, what will I do?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa umefanya lakini si kwa moyo.
Now, you've done so, but not heartedly.
Amen.
Amen.
Umeyafanya kweli lakini si kwa moyo.
You've done that, but not heartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona hupati.
Now you'll see you're not receiving anything.
Lakini wamtafutao kwa moyo, kwa kupenda, wasiochukizwa, wanafanya hivyo wakijua wanamfanyia Bwana Yesu, na ni amri ya Mungu wetu.
But those who seek him heartedly and with love in them, those who are not offended, they are doing so knowing they are doing for Jesus. And it's a command of our God.
Hata afikapo nyumbani, ajapokula wali mkavu, lakini kila alichokitoa anajua nimetolea Mungu, anajua nimeungama dhambi, Mungu amenisamehe.
Whenever he gets home and eats feeble food, but anything he gave, he knows I've given to God. He knows I've confessed my sin. God has forgiven me.
Kule moyoni hana tena hofu, sijui akazungumza hayo maneno itakuweje.
In his heart, he doesn't have the fear lest the preacher talks this.
Rahabu alikubali kuandikwa yeye kwa Biblia,
Rahab accepted to be scripted in the Bible.
ikaandikwa Rahabu yule kahaba.
And it was written, Rahab the harlot.
Haleluya.
Hallelujah. Really?
Nafikiri alifanya kwamba endeni mkaandike kwa Biblia mniweke jina langu humo ndani.
I feel she said, you go and script me in the Bible.
Ndio maana inasemekana aliokoka pamoja na watu wake wa nyumbani mwake.
That is why it said she was saved together with her family.
Kaandikeni huko kwa Biblia huko.
You go right in the Bible.
Na ikaandikwa.
And it was truly published.
Haleluya. Hata mwenyewe alikuwa akashuhudia, mimi nilikuwa Rahabu kahaba,
Hallelujah. She used to testify, I was a harlot, but I thank God of Abraham and Isaac and Jacob.
lakini nashukuru Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo ameniokoa.
He has saved me.
Wewe ufikiri heri za Mungu.
You don't attain the goodness of God.
Anasema heri walio kamili njia zao, heri walio kamili njia zao.
He says, blessed are those who are upright in their ways. Blessed are those who are upright in their ways.
Mara wapenda, mara wafika mahali wachukizwa, mara vikao vya manunguniko, mara wasema ndiyo Mungu wa Mwenyezi ni Mungu wa kazi.
At times you love, at times you get to a point and offended. At times in the joints of murmuring, at times you say, yes, God is of works.